Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Tuko njiani tunaenda zetu. Anambia, "Abdul, today you didn't want to take off a bulletproof vest." Anambia, "Yeah, you remember the day you told me I mustn't take off it. I must go with it until home." Anambia, "Yeah, my brother, yeah. Of course, even we are on the road, we don't know what is going to happen for us." Anambia hata hivi tunavyokuwa barabarani, pengine hatuwezi kujua nini kinaweza kutokea kwetu sisi, yeah.
Sisi.
Kaambia, mashallah, Mr. Lee. Mpaka tunafika home, uko vizuri tu. Kaingia zetu ndani,
Mm.
kenda zangu kwenye room yangu. Maalim Seif, sijawahi kuona nguo nzito kama hiyo kwenye maisha yangu.
Bullet.
Bulletproof vest. Yaani ni nzito ile nguo. Kaivua ndani, kaiweka juu. Kachukua bunduki ile nikampelekea Mr. Lee mwenyewe.
Mm.
Sikae nayo mimi ndani, haina maana, nikampelekea mwenyewe, mpa mwenyewe.
Haina maana.
"Ah, shukrani Abdul. I was thinking you going to keep inside your room." Nikamwambia, "No, Mr. Lee. That is out of law. Me to keep your gun.
Mm.
I'm out of law. That is depend on you." "Okay, Abdul. You understanding the law?" Nikamwambia little bit. Nikamwambia unajua sheria? Nikamwambia kidogo tu, sio sana. Nikamwambia okay. "So today what you going to cook?" Nikamwambia I don't know what I'm going to cook. But today you mustn't cook. Rose is going to bring a food to you. Nikamwambia okay, Mr. Ingia zangu ndani. Maalim Seif nikatulia kwenye kitanda, nimechoka.
Mm.
Kuna ile tukio ile mtoto alipompiga mwenzie kisu, eh?
Mm.
Akili ikawa imechoka.
Mm.
Mimi sijawahi Maalim Seif. Sijawahi. Basi ikawa akili imechoka, naona da, haya matukio yenyewe kama hivi, watoto wadogo kama wale wanapigana visu ovyo tu.
Nimechoka.
Inakuwaje nchi? Basi katika kichwa changu kila siku vile ninavyokwenda, nikawa nimeweka kitu kimoja, nikaona namuona mzungu mtu mmoja mbaya sana. Kwa sababu zile sheria zile za bunduki kule kuwepo ovyo ovyo ni wazungu.
Mm. Mm.
Lakini kama ungekuwa wameweka sheria kali ngumu, ungekuwa watu hawana bunduki ovyo.
Mm.
Ushaona Maalim Seif? Ungekuwa watu hawana bunduki ovyo, lakini kaweka vile kusudi wale wapunguzane wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Ukienda katika maeneo ya wazungu hakuna matukio kama yanayofanyika katika maeneo ya makaladi na maeneo ya watu weusi.
Mm.
Ukienda maeneo ya wazungu wako shwari. Lakini sisi wametuwekea vile vitu rahisi ili kutokana hatuvifuati sheria zake vinavyotaka.
Mm.
Kama anavyokuambia Maalim Seif, ukipewa bunduki sasa hivi ukiishika tu hivi ile bunduki, unaona da, mimi nina nguvu fulani hapa mkononi.
Unajiona kama una energy fulani hivi na nguvu ya.
Sasa kama mjinga, ile bunduki ni kitu kibaya, sio kitu kizuri. Sasa Maalim Seif, siku ya pili nimelala, Mr. Lee ananiamsha tena. Abdul, yes, Mr. Lee. Ambia, let's go petrol station. Nikamwambia let's go Mr. Lee. Nikarudi tena ndani, nikavaa ile nguo juu tena. Yaani nikivaa Maalim Seif naona kabisa nimevaa kitu kizito kwenye mwili.
Kizito. Mm.
Akachukua na ile bunduki akanipa, nikatia kwenye nini, ondoka naye. Kuna siku hiyo alikuwa mwanae mmoja ndo anaenda shule, Gulam, mdogo mdogo tu hivi. Katoka naye mpaka shule.
Kule kwao tukamwacha, tukageuza, tunarudi sasa kwetu Blue Down.
Mm.
Tunarudi, tunakuja Blue Down. Katika ile kona sasa sisi tuingie petrol station, au sio Manisefu, eh?
Mm. Mm.
Watu wengine ndo wanaendelea wanakwenda zao, eh.
Wananyoosha
Sisi tuko kwenye ile kona imebana kushoto, ndo tunataka tukunje, traffic light zituruhusu tukunje.
ukunje.
Hapo hapo wanapita watu wanafukuzana Manisefu. Gari moja iko mbele BMW, nyingine Ford iko nyuma. Mr. Lee anambia, "Abdul, you can see what is happening. They want to shoot each other there."
Mm.
Wale wanataka kupigana risasi wale, ndio maana muona yule yuko mbele, huyu anamfukuza yule.
Yule.
Mara nyuma anasikia polisi na wow, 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 wow. Anawafuata kule kule na wale polisi.
Mm.
Nani Maalim Seif, Mr.
Maalim Seif.
Lee ananiambia, "You can see Abdul. Beware Abdul, this is the Cape Town."
Mm.
Anakunja huyo huyo, ndo tunaingia zetu petrol station.
Mm.
Anaambia, "You can see just the same like that day what was happen."
Mm. Mm.
Anaambia ni kama siku ile kinachoendelea ni nini si?
Mm.
Nikamwambia, "Okay, you can see that Abdul?" Naambia, "Yeah, I see Mr. Lee." Naambia, "Okay." Basi na naingia petrol station, naambia hapa hapa njiani niache hapa. Naambia, "You going to sitting there?" Naambia, "Yeah, I'm going to sitting there." Mr. Lee nani Maalim Seif, sikuamini.
Mm. Mm.
Vile nakwenda si asubuhi ile kama saa moja moja hivi na nusu, mvua inanyonyo,
Mm. Eh.
mimi natoka nashuka pale kwenye gari, naenda ile sehemu ya kichaka, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Nakuta mtu kalala hivi, kalala hivi,
Mm.
jua vimajani viko hivi vimeziba, alafu kuna mti pale, au sio?
Mm. Mm.
Sasa kalalia kule, kalala hivi. Angalia pale chini, sababu ni sehemu ambayo imenyesha mvua.
Mvua.
Yeye kavaa kiatu, lakini pale chini pia kuna alama za viatu, sio vile vya kwake yeye.
Mm.
Basi mimi nilimchungulia afu nikaenda zangu kule petrol station,
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
nikamwambia Mr. Lee, Mr. Lee hakuamini.
Hakuamini.
"Dude, is real?" Naambia, "Real." Kutoka pale Mr.
Mm.
Lee naye akaogopa, hakutaka kwenda yeye peke yake, akaenda akamshtua Mansuri kule.
Mm.
Wakatoka na Mansuri wakaenda kule, kwenda kumwangalia vizuri yule mshikaji kalala.
Mm. Mm.
Sio kama kalala usingizi, yani kwamba ndo kesha kadondoka yule.
Mm. Kadondoka. Mm.
Unaona bwana Maalim Seif.
Mm.
Basi ilibidi yani baada ya kurudi kule akina Mansuri sasa wakawa wanaongea kwa nguvu Kiafrikansi.
Mm.
Na pale petrol station kulikuwa na watu kwenye magari. Ikabidi watu wanafungua kwenye magari wanaenda kumwangalia yule mjomba.
Anakwenda. Mm.
Kutoka kumwangalia. Lakini sasa kila mtu anaogopa kumgeuza.
Mnyanyua. Mm.
Watu wamemwangalia, wamemwangalia. Watu wanaogopa kumgeuza yule jamaa. Basi pale pale watu wakapiga simu polisi.
Polisi.
Polisi ikaja polisi na watu wa pasmoto wale.
Mm.
Kuja wakaja wenyewe wale polisi wakaja wakamgeuza yule, au sio bwana?
Mm.
Yaani ile kumgeuza hivi yule jamaa macho yote yametobole, ametiwa visu.
Mm. Imetobolewa.
Alafu yeye mwenyewe ana alama ya kamba.
Mm. Kanyongwa.
Mnyonga huko alikomnyonga pale wakaja kumdampu tu.
Kumtupa. Ah.
Basi polisi pale wakawa watu angalia pale chini. Na ambazo zikaja gari kama tatu za polisi za kiraia yani.
Mm.
Wakapekua pekua yale maeneo yote pale, wakapekua pekua zile print finger footprint zile zilipokuwa pale chini na mvua zote zile, wakawa wanapiga piga picha, piga picha na yeye mwenyewe vile alivyo.
Mm. Mm. Napiga picha.
Kabla hajaondolewa watu wanaondoka ondoka, au sio bwana?
Mm.
Ikaja gari nyingine pale, au sio bwana? Mpaka leo naikumbuka, ilikuwa na rangi nyeupe, ndani ina wasichana watatu.
Watatu. Mm.
Sasa wakasikia kwenda pale kuna mtu kadondoka kafa pale, haijulikani kauawa au nini, au sio bwana?
Mm.
Basi walipotoka wale wasichana wakenda kule, kufika tunaanza kupiga makelele, wanalia Biza, Biza is dead, Biza, Biza is dead, Biza, Biza, anaitwa Biza yule jamaa.
Mm.
Unaambua wanalia kinoma noma. Pale pale polisi wakamchukua mmoja wakakaa naye kando, akawa wanamuuliza, akaongea sana tu.
Mmoja.
Kumbe yule jamaa naye ile ile Blue Down kwa upande mwingine uko ndo kwa anauza madawa.
Kwao. Mm.
Yaani yeye mwenyewe ni dealers, muuzaji madawa, mkubwa tu.
Eh. Mm. Mm.
Da! Basi wale kike walivyolia lia pale, mmoja wao akapiga simu kwao.
Kwao.
Basi yule jamaa anachukuliwa pale na pasmoto wale bati moja dude la kumwekea maiti, alafu anatia nyuma ya gari.
Polisi. Mm.
Basi bwana Babu Sefu kulitoka watu huko na mindinga na mibunduki winji winji, unaambiwa mpaka pale eneo la tukio lile.
Mm.
Akiambiwa huyu kakutwa hapa, basi unaambiwa ndugu zake hivi kwa wanaume mashababi hao walokuja ile, kila nikiangalia naona da, kweli huyu jamaa huyu mtu wa watu, watu vichwa vinawauma.
Mm. Mtu wa watu.
Basi hao wengine wakanyosha barabara moja kwa moja, wengine kuna mjomba mmoja mimi nilikuwa namsikia anaongea, au sio bwana, anasema sexy boys, sexy boys, yani kule wana makundi wale yule sijui alikuwa kundi gani, lakini huyu jamaa yeye alikuwa anaongelea sexy boys tu.
Naongea. Eh. Mm. Mm.
Yani hao watakuwa wamemfanyia sexy boys kwa sababu wao wanakimbilia maeneo yale ya kuuza madawa.
Boys tu madawa.
Yani kama mimi niwe karakata ile, alafu kuwe na mtu mwingine anauza, au sio bwana?
Mm.
Sasa mimi namdondosha yule ili soko la eneo hili lote nilichukue mimi, ndo alivyo Maalim Seif.
Ulichukua wewe. Mm.
Da, nikacheki du, hii asubuhi leo nakutana na maiti hapa kwenye petrol station.
Mm.
Basi ile ikawa ni talks of the day, yani siku nzima watu pale ikawa tunaongelea, watu wanaongelea lile tukio, watu vichwa vinawau
Tukio lile lile linawauma.
pale petrol station na pale pale ujue walivyo wenzetu vile vile ilivyotokea vile vile, kuna watu pale pale tata wakija wanarusha kwenye simu, wanarusha kwenye mtandao, watu wanaona ndugu zao.
Mm. Mtandao. Wanaona.
Kaona da, bonge ya mtu Maalim Seif, mtu mrefu kwanza.
Mm.
Sasa mimi nishaona sana vitu vile, si unajua Maalim Seif, ile kuona tu nikaona hamna haja ya kupiga kelele, si huyo taratibu.
Mm.
Nikaenda kumwambia Mr. Lee kule, ndo akaja kuangalia, anambia Abdul, that place you mustn't sit again, leave that place, yani nisikae tena maeneo yale pale.
Yale.
Shaona Maalim Seif na anambia usikae maeneo yale.
Mm. Mm.
Basi ile kweli ile alikuwa ananiambia vile Mwalimu Mr. Lee, nisikae maeneo yale.
Mm.
Basi ikawa ipite siku mbili tatu, wanakuja watu, wanakuja maeneo yale wanatembea.
Mm. Mm.
Yaani kama vile Maalim Seif nakuleta wewe na kwenda kuonyesha wewe wamchukua mtu kwenda kuonyesha, si unaona hapa bwana alipokufa Kajole.
Mm. Kafa pale.
Kafa hapa bwana yule jamaa. Alafu wao wanaondoka wanaingia na gari wanakwenda zao.
Za.
Sasa Mr. Lee akiona tukio lile wamekuja watu pale wageni, ananiambia, Abdul, you can see what I was told you. You mustn't sit again there. Find another place to sit. Ambia, okay, Mr. Lee. Okay. Thanks, my brother, to telling me that. Ambia, no, no, you tell me thanks, but maybe you're gonna go there. Many things I used to told you, but you repeat again and again and again. You do the same things. You don't even worry about it. Niambia, okay, Mr. Lee. Sasa kwa ile eneo lilivyo, mimi nitakaa wapi kutengeneza unga wangu? Kwa sababu kwengine kweupe.
Mm. Mm.
Kule jengo kubwa, huko kuna maduka. Umeona Maalim Seif bwana?
Mm.
Na kule ni ng'ambo ya barabara, ndo kunaanza contractor wengine.
Majumba yanajengwa.
Majengo.
Nikaona Mr. Lee sasa hivi sasa kishanipa wakati mgumu. Lakini nikasema kutokana na unga ulivyo, hata chooni nitavuta tu. Umeona?
Mm.
Du! Ikawa kichwa kinaniuma. Nikasema da, ndo matukio South Africa tulokuja kuifuata, ni nchi ambayo tuliiona ni nchi ya
Ya amani nzuri.
kuja kutafuta. Ndio iko hivi.
Mm.
Haya. Kama ndio iko hivi tutaona itakuwaje. Lakini Manisefu bwana unaenda alafu moyo.
Ndio sawa.
Alafu unachukulia vile vile. Mungu hichi kitu sijui kakitengeneza vipi yani. Unakuwa muoga sehemu alafu mwisho wake wachukulia wacha itakapokuwa ndio hivyo hivyo Mungu.
Hivyo wala liwe tu. Mbwa.